Muungano TV Cape Town, South Africa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kulli wa kafa billahi shahida. Thumma salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da Sayyidina Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumidin, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawla. Al-awwalu bila bidaya wal akhiru bila nihaya. Ndugu watukufu Islam, ndugu waumini wote wanaopatikana katika nchi ya South Africa na nje ya South Africa na hasa katika jiji la Cape Town, province Western Cape, Mother City, South Africa. Nina imani mpaka mida hii mnaendelea mko salama salimina. Kwa wenye maradhi tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape shifa, na wale wenye shida tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aweke wepesi, na kwa sisi ambao tumejaliwa afya njema tuzidi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu watukufu Islam, kama kawaida, taasisi yenu pendwa ya Kiislamu jijini Cape Town, province Western Cape, Mother City, South Africa. Taasisi inatambulika kwa jina la Great Lakes Muslim Association, muungano wa Waislamu kutoka nchi za maziwa makuu, GLAMA. Kwa hiyo basi, taasisi yenu pendwa ya GLAMA inapenda kuujuza umma, na taarifa hii inaletwa kwenu na afisa habari wa taasisi ya GLAMA Sheikh Bakari MVP, Motivation Vision Professional, Mr. Together We Can, in much respect, the Voice of Cape Town, GLAMA Information Officer. Kwa hiyo basi, taarifa yenyewe ndugu watukufu Islam ni taarifa muhimu kwa umma na hasa ndani ya jiji la Cape Town kuhusu ratiba ya mihadhara ambayo inaendelea ndani ya jiji la Cape Town ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, Ramadhani ya mwaka 2026 miladia sawa na mwaka 1447 Hijiria. Taarifa yenyewe ndugu watukufu Islam ni taarifa ya mabadiliko ya muhadhara ambao ulikuwa unatarajiwa kufanyika siku ya tarehe 1 mwezi wa 3 2026, siku ya Jumapili. Kuna dharura ya muhimu na dharura hii ni kwa manufaa ya umma. Kwa hiyo muhadhara wa siku ya Jumapili utafanyika siku ya Ijumamosi ya tarehe 28 za mwezi wa pili mwaka 2026, mahala pale pale ndani ya Masjidi GLAMA ndani ya jiji la West Bank, Cape Town, South Africa. Majira ni yale yale ambapo muhadhara huyo utaanza saa 4 kamili ya asubuhi mpaka saa 8:30 ya mchana, na wageni rasmi ni wale wale mashekhe zetu vipenzi vya waumini ndani ya jiji la Cape Town. Namba 1 atakuwepo Sheikh Nasor Abu Talha, Allah zidi kumuhifadhi na
Umoja wa Waislamu wanaotoka katika nchi za maziwa makuu, hapa tukikusudia Kongo, Burundi, Rwanda, Tanzania, Uganda, Kenya. Zote nchi hizo zimekusanyika katika neno moja la GLAMA.
Huko alipo. Pia atashirikiana na shekhe wetu kipenzi Sheikh Miraj Habib, Allah zidi kumuhifadhi na kumlinda huko alipo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa Sheikh Miraji Habibu.
Hao ndio mashekhe zetu ambao watakaohudhuria muhadhara wa siku ya Ijumamosi ya tarehe 28 za mwezi wa pili mwaka 2026 ndani ya Masjid GLAMA ndani ya jiji la West Bank, Cape Town, South Africa. Muhadhara huu ndugu wa Islam ni muhadhara wa kihistoria, muhadhara wa kishindo, na ndani ya muhadhara huyo kutakuwepo ugeni wa Muungano TV Cape Town, South Africa, ambao utakuwa live ndani ya muhadhara huyo na utarushwa katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo basi, wewe ndugu mwanamama, mfahamishe shoga yako, jirani yako, ndugu yako kuhusu muhadhara wa Jumapili ndani ya Masjidi GLAMA utafanyika siku ya Jumamosi, na mabadiliko haya ni mabadiliko ya muhimu na yenye manufaa kwa umma ndani ya jiji la Cape Town. Kwa hiyo tunahimiza msisahau kuvaa nguo za stara, nguo zenye heshima kama gisi mlivyoonyesha heshima na katika muhadhara wa kwanza uliopita, mlikuja kwa wingi kwa mavazi mazuri yenye stara. Wallahi ni jambo ambalo linafurahisha. Kwa hiyo basi tunakutakieni maandalizi yaliyokuwa mema ili tukutane siku ya Jumamosi ndani ya Masjid GLAMA katika muhadhara huyo wa kishindo. Tunasema ya kwamba dawa isonge mbele. Hii Ni Dabi Kariakoo. Muungano wa Waislamu kutoka nchi za Maziwa Makuu.
Kufika kwenye muhadhara ili tuwafikishie yale mawili matatu tumepata kwa shehe. Mungu amlipe kabisa. Tumefurahi na tumetoka nafsi zetu zimeridhika.
Na nimeshukuru sana kutokana na jinsi shehe amekuja hapa Cape Town. Kwa kweli ametuelimisha na mambo mengi, haswa sisi wakina mama, tuwahusie waume zetu na swala, hata sisi wenyewe wakina mama tujihusishe kutokana na swala.
Nia na madhumuni ya Mwenyezi Mungu tushusha duniani ilikuwa ni kumwabudu Allah, na nazitoa shukurani, wameitika sana wamama kwa kuwa tuko kitu kimoja, na ndio maana wamekuja kwa wingi, wamesapoti kwa sababu sote kalimatu tauhid la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah.
Asante.
Naam.
Glama. Save it, save it, save it, save it.